Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 19 ya mwezi wa 9. Na tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 7 aya 11 hadi ya 17. Inazungumza habari za Yesu ambaye alikwenda katika mji wa Nain. Alipofika hapo akakuta watu ambao kwenye maombolezo wamechukua maiti ya kijana mmoja ambaye mama yake aliyekuwa mjane alikuwa amepata msiba huo. Na baadaye anamwonea huruma, anaenda analigusa lile jeneza na anatamka maneno haya, kijana anakuambia inuka. Yule kijana anainuka, akaketi, akaanza kusema, akampatia mama yake. Watu wakashangaa sana wakisema, Mungu amewaangalia watu wake na nabii mkuu ametokea kati yetu. Katika maisha ya hapa duniani unaweza ukapita katika nyakati ngumu za mfululizo wa vifo vya watu wako walio karibu. Huyu mama mjane alifiwa na mume wake, na matarajio yake baada ya kifo cha mume wake ikawa kwa mtoto. Kijana akue aje amsaidie katika safari yake ya maisha. Kifo kikaja kikamchukua hata yule mtoto ambaye alikuwa anamtegemea. Ndivyo inavyokuja kwamba mfululizo wa vifo vya watu wako wa karibu katika familia viweza kukufanya ukawa huna matumaini. Lakini katika nyakati ngumu hizi usizani kama uko peke yako. Yesu huwa anawajua watu wake na huwa anakuja nyakati hizo ambazo upo katika mateso. Yule mama hakutarajia kwamba Yesu angekuja, angepita katika ule mji na angewakuta katika lile lango. Alizama katika huzuni kubwa, akijua maisha yake yamekwisha, amekata tamaa. Yamkini labda na wewe pia mfululizo wa matukio mabaya, vifo vya ndugu, vifo katika mambo yako ya uchumi, mambo hayaende, yamekufanya mpaka umekata tamaa. Yesu yupo, huwa anakuja nyakati ngumu, anakuja nyakati ambazo hakuna matumaini. Kwa nini? Kama wale watu walivyozungumza, Mungu amewaangalia watu wake, Yesu ana watu wake. Yamkini labda ni mmojawapo ya watu wake. Usikate tamaa, endelea kuomba, endelea kuitumainia huruma Mwenyezi Mungu. Usilaani kwamba una mikosi. Matatizo, changamoto za maisha ni sehemu ya maisha, lakini Yesu huwa anakuja nyakati ambazo ni ngumu. Na kuombea Mwenyezi Mungu, Yesu ambaye tuko naye kila siku, aliyechukua mizigo yetu akamwaga damu yake pale msalabani, damu yake iwe pamoja na wewe katika changamoto zako zote za maisha. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.